Usije ukadhania huu ni ukumbi wa kujifunza kwaya au muziki wa kufokafoka.
Ufisadi, kisu. Mahakama, kisu. Ufisadi, kisu. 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 Kisu.
Hapa ni mahakamani na hawa ni wanaharakati waliotiwa nguvuni
Tumekata kata kata
wakiandamana huko Ikulu.
We were kidnapped yesterday, we have been not told anything. We are being rushed into a court.
Ala! Na punde si punde hakimu akawasili kuendesha kesi.
Raha tupate na ustawi.
Na akakaribishwa na wimbo wa taifa.
The age when we are using police and the courts as condoms is over.
Aha. Mambo hayo. Na sio hakimu huyu pekee aliyefedheheka. Baba aliwashwa na macho baada ya kukumbana na vuguto la pembe haramu za ndovu huko Manyani. Na waziri mkuu naye, au pengine ni wimbi la KKK ndilo linalomtatiza Agwambo.
Wapende wasipende, sisi ni wanachama ya hii chama ya UDM. Wapande juu, washuke chini, waende kushoto, waende kulia, sisi ni watu ya UDM na hakuna kitu watatufanyia.
Hiyo ni kitu ambayo haina maana, kitu ya ushenzi.
Hawa watu wa Rift Valley milioni 2 wanapeleka kura kwa William Ruto. Atalala kwa barabara ama atalala State House huyo mtu? Tukinyang'anya Raila kura milioni 2 atalala State House ama kwa barabara? Basi mnataka kulala kwa barabara na yeye.
Oya! Na twasikia sasa wabunge waasi wa ODM wanatimuliwa eti.
Yaani sasa imekuwa kama ile chama ya Bunwasi, ukubaliwi kuuliza swali, ukiwa na maoni tofauti ni makosa, ukijaribu kuuliza swali unafukuzwa. Sasa hii ni nini?
Akifanya ukarabati na kina William Ruto, hawa ni kama watu ya kuiba ng'ombe. Lakini wizi ya Raila ni mwizi kama wasukuma.
Hii chama wakati tulianzisha ilikuwa chama ya demokrasia. Sasa imekuwa dini ya sanamu. Usipoabudu mtu fulani unakimbizwa. Usipofanya hii unafukuzwa.
Kumbe.
Your Excellency, the head of state,
Na mwingine aliyetafshika ni mbunge wa Makadara aliyepata mgeni wa ghafla kutoka Ikulu.
I was expecting to talk before the Honorable Minister for Industrialization, but because there was a communication breakdown between me and the Master of Ceremony, I forgive the organizers.
Bado hatujaelewa.
Nilimfuata rais akiongea na nikamwambia lazima niongee. Na wakati nilisimama kuongea, nilimwambia rais, Kenya kuna njaa. Nilimwambia rais aangalie mambo ya bei ya vyakula. Bei ya unga iko juu. Wakenya hatuwezi kula mabarabara.
Oh. Lakini yote tisa la kumi,
Ukimwi unaweza kutufanya tusipige kura. Ningependa kuwaomba mkuwe waaminifu kwa mabibi zenu, na mabibi zenu pia waache mipango ya kando, muache kurukaruka, tuone 2012 na tuone barabara ya Mwingi ikiisha.
rumba hilo. Sasa tumalizie na siasa za chama cha chungwa,
Hii chama ya ODM sasa nasikia iko sheria mbili. Rule number 1, the party leader is right. Rule number 2, in case of doubt, refer to rule number 1.
siasa za kitendawili bila shaka.
Haya basi, ngojeni dakika moja tu.
Ali Mtenzi,
Hakuna kitendawili.
Makala ya HekaHeka.